Yake Manani mwenye kubwa yake shani, katuleta duniani viumbe tukaenea. Shukurani twaongeza kwa wetu Mola muweza, neema kazi ongeza viumbe tukaenea. Ni wetu utamaduni wakubwa shikamoni, wadogo muhali gani, salamu twawatolea. Hakika niliadhimu kutoa yangu elimu, sote tupate fahamu elimu kuitumia. Taeleza kwa uwazi na kielewe kizazi, neema yake Mwenyezi wajalo tupatia. Ni msitu kwa yakini au lokuwepo mjini, wenye haiba machoni, mzuri unavutia. Masingini jina lake, kuna mengi ndani yake, imebidi nitamke sifa ipate nea. Safari kujianzia msitu kutembelea.
Yetu ya kutembelea msitu wa hifadhi ya maumbile Masingini ilianza kwa kupewa maelezo mafupi kuhusiana na msitu mzima wa Masingini. Mtaalam afisa misitu ndugu Hafidh Hamis Kalam alitupa maana ni kwa nini paliitwa Masingini, msitu una ukubwa gani na kutupa maelezo vitu mbalimbali vinavyopatikana katika msitu mzima wa Masingini. Msitu wa Masingini ni msitu unaopatikana katika eneo la mjini ambapo kutoka mjini Zanzibar ni kilomita 7 hadi kufika katika msitu huu. Msitu wa Masingini ulianza katika mwaka 1940. Ilipofika mwaka 1950, mfalme wa wakati huu aliamua kuuhifadhi ikiwa ni chanzo cha kupata maji. Msitu huu una heka 556 na umeitwa jina la Masingini kutokana na kuwepo misingi mingi iliyosababishwa na mmomonyoko wa ardhi. Aidha, msitu huu una misingi 35 inayofahamika kwa jina la makorongo. Vile vile, msitu wa Masingini ni sehemu ya juu zaidi katika kisiwa cha Unguja.
Mimi ni mwanafunzi wa lugha ya alama kutoka Magomeni. Nimekuja hapa katika msitu wa hifadhi ya maumbile Masingini kujifunza vitu mbalimbali vinavyopatikana katika msitu huu ili kuongeza msamiati katika lugha ya alama.
Machweo.
Ndio machweo.
Sehemu hii inapatikana, tumejenga mazoea mengi kuangalia sunset katika sehemu ya bahari, lakini sio hivyo, hata katika msitu wa hifadhi ya Masingini, kutokana na maumbile yake unaweza kuona sunset pale jua ambapo linazama.
Tazama.
Na vile vile licha ya jua tu kuzama, wakati wa magharibi kama kukua bahari kuko kumetulia, kutokana na eneo hilo unaweza kuona taa za Bagamoyo.
Unaziona live hapa.
Ukisogea kwenye mnara pale ndo unamaliza
Okay.
wakati wa usiku magharibi.
Magharibi.
Kama mfano mkienda Fumba, sikifika magharibi mnaona taa za Dar, asana hapa unaona taa za Bagamoyo.
Dada, dada.
Kwa hivyo tusijenge yale mazingira kama huwezi kuona jua linapozama mpaka usogee katika eneo la pwani la bahari.
Watu hapa.
Hapana, hata katika msitu wetu pia, katika yale mlioambiwa makorongo 35, hili ndio mojawapo.
Kuja hapa katika msitu wa hifadhi ya Masingini, naelezea vitu vya pekee vinavyopatikana katika msitu huu wa hifadhi ya Masingini. Vitu vya pekee vinavyopatikana katika msitu wa hifadhi ya Masingini, kwanza kuwepo kwa aina tatu za kima, akiwepo kima punju, kima mweusi na tumbili, pamoja na kuwepo kwa wanyama mbalimbali kama vile paa, virodo, Majongoo makubwa yenye urefu wa sentimita 40 pamoja na vipepeo mbalimbali. Vile vile msitu huu una kiwango kingi cha mchanga, kitaalam unaitwa deep soil. Vile vile msitu huu ni msitu wa pekee uliokuwepo juu ya mwinuko mkubwa zaidi hapa Unguja.
Jina langu Suhaila Abdalla, ni mwanafunzi wa lugha ya alama kutoka Magomeni. Nimekuja hapa katika msitu wa hifadhi wa Masingini kuja kuelezea faida zinazopatikana katika msitu wa hifadhi wa Masingini. Katika msitu wa hifadhi wa Masingini nimefaidika kuona aina mbalimbali za miti. Miti niliyoiona inayotumika kwa dawa, vyakula, vitu vya thamani pamoja na mapambo. Mfano wa miti inayotumika kwa dawa: mdimu msitu. Huu unatumika kwa dawa ya tumbo. Msindano. Huu ni mti mmoja mkubwa ambao unatumika vijiti vyake kuwashia moto na ubani wa kufukizia. Mchikichi. Huu ni mti unaotumika kutengenezea mafuta ya kupikia na majani yake kutengenezea nyavu za kuvulia samaki. Nilifurahi sana mtaalam alivyonieleza kuhusu mboga ya kikwayakwaya. Mboga ya kikwayakwaya mimi nilikuwa nikiona njiani na idharau, lakini kumbe ina faida. Mtaalam alinieleza kuhusu faida ya mboga ya kikwayakwaya, inasaidia kutia nguvu mwilini na kuondosha ganzi mwilini. Vile vile mtaalam alinishauri nitumie mboga hiyo, na washauri wanajamii watumie mboga ya kikwayakwaya ili waweze kuondosha ganzi mwilini na presha mwilini.
Kwa jina Mariam Suleiman Haji, ni mwanafunzi wa lugha alama kutoka Magomeni. Mimi nitazungumzia umuhimu wa msitu. Msitu hujenga afya kutokana na hewa safi inayopatikana. Pia katika eneo la msitu hujenga mawazo mazuri katika akili ya mwanadamu. Vile vile msitu ni chanzo cha mvua, msitu ni makazi ya wanyama, ndege na wadudu. Tufahamu kuwa msitu wa Masingini ndio chanzo cha maji yanayotumika hapa Zanzibar.
Jina naitwa Suwaiba Juma Muhammad, ni mwanafunzi wa lugha alama kutoka Magomeni. Misitu ni afya, misitu ni elimu, misitu ni maisha, misitu ni furaha. Naishauri jamii kuwa na uzalendo, kulinda na kuhifadhi misitu. Aidha, tuwe na utamaduni wa kutembelea misitu na sehemu nyingine za kihistoria ili kupata elimu juu ya mambo mbalimbali yaliyokuwepo Zanzibar.
Je m'appelle Fatma, j'habite Mwanakwerekwe, je suis Tanzanienne. Jina langu Fatma, naishi Mwanakwerekwe. Mimi ni Mtanzania. Nimefurahi sana kuja katika msitu wa Masingini. Nimeona kima na wanyama mbalimbali. Nawashauri watoto wenzangu wapendelee kuja katika msitu wa Masingini na wao waone vitu mbalimbali.
Mimi ni Adili, nakaa Magomeni, soma skuli ya Mwanakwerekwe. Mwalimu alitusomesha kuhusu mada ya misitu. Alitusomesha tukienda kwenye misitu kuna vitu mbalimbali, lakini leo nimejionea kwa uhalisia wanyama, wadudu, miti mirefu, vipepeo na vitu vingine mbalimbali. Wanafunzi wenzangu wale atulete katika misitu mbalimbali kama Jozani na msitu wa maumbile tufaidike vizuri.
Mimi kiziwi leo nimefurahi sana kushirikiana na wakalimani kuja sehemu ambayo nimeweza kuona mazingira mazuri ya msitu. Vile vile nimetembea kama mtalii, kwa naomba watu wengine waweze kushirikiana pamoja na jamii ya viziwi kuweza kutembea sehemu mbalimbali. Kuna mambo ya zamani na mambo yanayoendelea sasa. Asante.
Kwa jina naitwa Ali Said Ali. Sisi kama ni wanafunzi wa lugha alama tumefurahika sana katika safari yetu hii ya Masingini. Vile vile na dada yetu Amina ambaye ni kiziwi amefarijika sana kwa nasi. Mwisho ni shauri mamlaka kuweka miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu na watoto ili kuja kutembelea misitu mbalimbali.
Kutukiza ndani ya msitu wa hifadhi maumbile ya Masingini. Tulisikitika sana mtaalamu alivyotuelezea kuwa bado kuna mambo yanarejesha nyuma maendeleo ya msitu huu. Mambo yenyewe ni kama yafuatayo: ukataji wa miti. Bado kuna baadhi ya watu wanaendeleza kukata miti ndani ya msitu huu. Hali hiyo hupelekea kupungua kwa miti. Uchimbaji wa mchanga. Hali hii hupelekea mmomonyoko wa ardhi na kuanguka kwa miti. Tulisikitika zaidi mtaalamu alivyotuelezea kuwa kuna baadhi ya wafanyakazi wasiokuwa waaminifu wanashirikiana na watu kuhujumu msitu. Tufahamu kuwa tusipohifadhi msitu, hali hii hupelekea jangwa na kupungua kwa maji ya kutumia. Vile vile kuondoka kwa hewa safi na kupotea kwa mazingira mazuri ya kisiwa.
Kwa jina naitwa Zuena Hamisi Hassan. Tembea ni sisi ni wanafunzi wa lugha ya alama, tunatoka Magomeni, tumekuja hapa katika msitu wa hifadhi ya maumbile Masingini kwa ajili ya kupata elimu juu ya mimea pamoja na wanyama. Vile vile tunaishauri jamii wahamasishe katika utalii wa ndani ili waweze kujifunza kama sisi tulivyoweza kujifunza. Vile vile tunaishauri serikali waweke miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu na watoto ili na wao wapate elimu ya historia mbalimbali katika. Hakika tulifurahika sana katika safari yetu kukutana na ndugu zetu kutoka Ujerumani ambao walisema wamefurahi sana kutembelea msitu wa Masingini kiasi ambacho wamejifunza vitu vingi ndani ya msitu huo.
Local tourism.
Uh-huh.
Local tourism.
Yes.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Shortly, that.
Yeah, okay. Ah, okay. And you're the professor of the group or the teacher?
Yeah. Yeah, of course, of course.
You are the teacher.
Yeah, of course, of course.
Ah, okay.
Yeah.
So, okay. And these are all your students here, but not the young ones.
Yeah, of course. This is students. Okay, this is the first one is my students, also is my brothers.
Ah, okay.
Yeah, and she is my also my sisters in general.
Ah, okay.
Yeah, and right now she started to study French language from
Uh-huh. Ah, the French language. Bonjour. We went through a small river because it was very watery area.
Yeah, okay.
And then we went, so we have seen the villages which are surrounding the forest here.
Yeah. From
And yeah, we have seen a lot of trees
oh,
which you can find only here in this forest, but also trees from other areas. We have seen trees from the west coast of Africa, Guinea-Bissau. Yeah, so yeah, and most of the trees have no fruits anymore because all the monkeys, they eat the fruit when the fruit is fresh. So because they can't digest the sugar, so that means they have to eat when the fruits are, when they are young, when they are green.
yeah.
Yeah.
And we enjoyed our trip very much.
Yeah. Yes.
So you shall be again here in Masingini.
Mm?
Maybe
Yeah.
Maybe, we don't know, because we are leaving Monday, we are
we leave Monday.
Okay.
leaving. Yeah, yeah.
Okay. Who introduced you about Masingini?
Mm-hmm. Sorry?
Who introduced you about Masingini?
The one we live in Mangrove Lodge in Chiuni, and she told us about the forest.
Yeah. Yeah.
So we
Yeah.
Okay.
decided to come here.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
I think you are very enjoyed to be here in Masingini.
Yes,
Yeah, it was
And
yes.
very, we liked it very much, yes. Mm-hmm. It was like a bit of an adventure to go through the forest, yeah,
Rainforest, yes.
from
because it was also very watery and small paths also, yeah.
the pond there. Yeah.
Yes.
Yeah.
Do you see a red calabash?
Hey.
Sorry?
Yes, yes.
Calabash?
Yeah, we have seen the red calabash, yeah, we have
Yeah. Yeah.
And some blue monkey.
seen, yeah, blue monkeys, yeah, also, and butterflies, and of course this flower also with
Yeah. Mm.
This one
a blue blossom we have seen also, and yeah, I think
Yeah, okay.
was nice.
that's it, yeah. Mm.
Okay, we say nice to meet you very well.
Yeah, yeah, thank you.
I'm very happy to be with you.
Yeah.
Sana kwa ujio wenu hapa kuja kutembelea watoto wa jumuiya ya Magomeni, vijana wa Magomeni, tunashukuru
Yeah, vijana.
Hususan tunapokea watu binadamu wote, tunajali sana walemavu. Miundombinu yetu tumeitengeneza pia kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hivyo mkaitoa elimu hii waje watembelee katika msitu wetu wa hifadhi.
Tuna furaha kukutana na ndugu zetu kutoka Ujerumani katika msitu wa
Masingini.
Ni utalii wa ndani, tamko tupokeni, wa mashamba na mjini, msitu kutembelea, na tusikubali katu tukauacha msitu, wakaja wengine watu mali yetu kutumia. Zanzibar ni nzuri, inasifika vizuri, Mola azidishe heri, shari isije ingia. Hongera wote wageni mlofika Masingini. Karibuni, karibuni, karibuni Masingini. Karibuni wageni wetu, mazuri kujionea.